Vipi? Wito umetolewa kwa wanawake wote wilaya ya Karatu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, waweze kupiga kura huku wakitakiwa kusimama katika nafasi zao kama mama kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa BAWACHA wilaya ya Karatu na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Cecilia Pareso wakati akizungumza na wajumbe katika uchaguzi wa wajumbe wa kamati tendaji uliofanyika wilayani hapo. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu Theodora Mrema.
Amewataka kina mama kutotikiswa na mipasuko ya chama iliyoko wilayani humo na badala yake wasonge mbele kukijenga chama na wasiruhusu mianya ya upinzani ndani ya wilaya hiyo.
Tunahitaji kutambua kwamba mafahali wawili au zaidi wanapogombana, nyasi ndipo zinapoumia. Kama sisi viongozi tutagombana, maanake tunaumiza wananchi wana Karatu.
Kwa upande wao kina mama wanaunga mkono maneno ya viongozi wao na kuwataka wanawake wenzao kutodanganyika, na hapa wanaeleza.
Hakuna mambo mazuri yanayokuja bila kupita sehemu ngumu na mbaya. Hivyo naomba sana kila mmoja kwa nafasi zenu muende mkawa mabalozi.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema wilaya ya Karatu na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Cecilia Pareso wakati akizungumza na wajumbe katika uchaguzi wa wajumbe wa kamati tendaji uliofanyika wilayani hapo.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka muhimu sana kwetu sote wanawake na wanaume. Ni vizuri tukatumia nafasi hii na haki yetu ya kujiandikisha katika daftari la mpiga kura mara tume ya uchaguzi itakapotangaza tarehe.
Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna chaguzi za madiwani, tuna chaguzi za wabunge, tuna chaguzi wa urais. Na nyie kina mama msirudi nyuma, mgombee, msiogope, mnatakiwa muwe mbele katika mstari wa kuongoza taifa letu.
Uchaguzi huu ulifanyika ikiwa ni kujaza nafasi za wajumbe wa kamati tendaji ndani ya wilaya hiyo, na wajumbe waliochaguliwa katika uchaguzi huo ni Osiana Welwel, Sofia Marmo, Sabina Marmo, Sofia Shauri na Sabina Marceli.